Oya nyie, mmesikia haka kawimbo kanaitwa Nibariki? Na wauliza, mmesikia huu wimbo unaitwa Nibariki? Kama bado hujausikiliza, nenda sehemu ya kusearch, andika Nibariki, andika Nibariki. Huo wimbo kaimba kijana mmoja anaitwa Laksh TZ. Wewe andika Nibariki by Laksh TZ. Bonge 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 la wimbo. Hapa kaka yangu Alikiba, kaka yangu Harmonize hamgusi kitu kwa huyu dogo, namna ninavyomuona mabadiliko yake, namna anavyobadilika. Alikiba, Harmonize, mkasome. Mtu pekee anayeweza kushindana na huyu dogo, mtu pekee ambaye naweza nikasema dogo ndo anafata nyayo zake, labda Diamond Platnumz. Huyu dogo aliniletea wimbo mmoja, niliusikiliza ule wimbo na nyie nadhani niliwaletea, sijui kama mliuona. Baada ya hapo, huu wimbo aliouleta mimi mwenyewe nimenyosha mikono, tofauti kabisa na ule wimbo aliouleta mara ya kwanza. Yaani dogo amebadilika, wimbo umekuja kikubwa kama vile sio yeye. Kwanza ile namna ulivyokuwa umeanza tu, mimi nikasema mbona huu wimbo kama sio wako? Akaniambia hapana blaza, huo wimbo wa kwangu mwenyewe. Huku na huku kufuatilia, kumbe kweli ni yeye. Nenda sehemu ya kusearch, andika Laksh TZ Nibariki, bonge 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 la wimbo. Kama comment zitakuwa nyingi hapa, kama mtaangalia watu wengi hapa, na waahidi nitaiweka hiyo linki kwenye bio yangu ili muende mkatazame huo wimbo wote. Oya, Tanzania kuna watu wanaimba, tukiwashika mkono wanaweza wakafanya mapinduzi ambayo hatujawahi kuona. Yaani Alikiba, Harmonize akasome. Kaka zangu Harmonize na Alikiba wakasome kwa huyu dogo, kwa sababu Alikiba nimemsikiliza muda mrefu, Harmonize nimemsikiliza muda mrefu. Huyu dogo mpeni mwaka mmoja, alafu ndani ya huo mwaka mpeni support, muangalie. Yani hao wasanii wawili niliowaambia hawagusi, hawagusi. Yani we kama unabisha, nenda sehemu ya kusearch, andika Nibariki by Laksh TZ, alafu ukishasikiliza huo wimbo njoo rudi hapa, alafu niambie blaza, mapungufu ya huyu dogo yako.